Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewani.
Kumbe dawa haifiki ndani. Ikaonekana kupimwa tena mifupa imeoza.
Nimekuelewa.
Inabidi tuende wapi? Ikonda. Mifupa ile wakaitoa wakamwekea chuma.
Tuanzie kwanza hapa. Tuanzie hapa, tulienda kwa mganga akachanja chanja. Ikawa haifiki dawa. Akawa anazidi kuumia. Ukafanyaje sasa ndio twende Ikonda sasa?
Ndio tukasema twende kipimo, wakasema mifupa imeoza.
Aha. Hiyo Ikonda hii.
Kule Ikonda.
Haya, tunafanyaje baada ya hapo imeoza mifupa?
Wakatoa ile mifupa wakaweka chuma.
Ehe.
Ndio sasa hivi amerudi hapa, yuko hapa nyumbani, chuma bado hajatoa. Lakini anatembea kidogo.
Unaona kuna dalili za kupona?
Kuna dalili za kupona.
Ikonda ilikuwaje? Ndio tulienda na ile milioni 2 tutoka nao Dodoma au tulijichanga upi?
Ile katika mambo ya nauli kutoka kule kuja huku, na matumizi ya watoto ikatusaidia.
Ah, ndio ikatusaidia kuja. Kwa hiyo saizi amerudi yuko nyumbani.
Yuko nyumbani. Yuko hapo nyumbani.
Huyo anaitwa nani huyo?
Anatalia.
Anatalia. Ambaye ni mtoto wangapi kuzaliwa kwa huyu mama?
Mtoto wa nne.
Wa nne. Hapa tulikuwa tunamzungumzia mtoto wa nne, si ndio? Mama yake na yule alikuwa wangapi kuzaliwa?
Wa pili.
Wa pili. Akitoka Natalia anazaliwa nani?
Akitoka Natalia, Anatalia anazaliwa amekufa wa kiume.
Alifariki.
Alizaliwa nani?
Akitoka huyo si anatoka Natalia, anapata watano.
Anatoka Natalia.
Watano alifariki. Wa sita
Batista. Wa sita amefariki.
amefariki. Wa saba, wa nane, wa tisa.
Amefariki. Kafariki. Wamefariki wote.
Kwa hiyo wote Dar es Salaam walioko anaitwa Skondina, si ndio?
Skondina.
Skondina wangapi kuzaliwa?
Skondina kuzaliwa ni wa sita.
Wa sita. Ameolewa lini Skondina?
Ameolewa na watoto karibu 7.
Dar es Salaam mjini. Lini alienda? Siku nyingi.
Siku nyingi.
Skondina anajua kama ana mama anaumwa.
Anaelewa kabisa, anaelewa kabisa.
Nini kilitokea mjomba? Skondina si mdogo wako kabisa wa damu.
Sasa si akili yake kama ndio ni finyu, kwa sababu hawezi kujua maana ya mzazi kama nilivyosema mara ya kwanza. Kama huyu ndiye aliyekuzaa, sasa naumwa, njoo na mimi unisaidie. Asema na mimi na mji wangu, watoto wote wameolewa huku, sasa mimi siji huku. Kata moja kwa moja.
Skondina na watoto ambao wameshaolewa tayari.
Kule kule Dar es Salaam.
Watoto wazima kabisa.
Wane wazima wa kike.
Na wameolewa wote.
Wameolewa wote.
Skondina kwa nini amekuwa hivi? Unaweza kujua sababu mjomba?
Yaani sababu yenyewe bwana, naweza kusema labda ni roho yake kujirudi. Roho yake ilikuwa ni nzuri, tena mama nampenda sana. Aliwahi kuja akapata shida kule, akauza hata shamba huyu. Ampe yeye hela zimsaidie kule.
Alipataga matatizo da. Akarudi nyumbani.
Akarudi nyumbani.
Hapana, mimi naona kama kuna tatizo hivi. Yaani anawezaje kumsahau mama yake? Mimi nilitegemea mtu ambaye angekuwa jirani na mama ni Skondina kwa sababu ni mwanamke.
Sawa sawa unachosema.
Ndio nilitegemea hivyo.
Sokoni zima yote najua huyu dada ndiye angekuja, huyu Skondina kusudi amsaidie mama na mimi nipate kufanya kazi zangu.
Kwa hiyo hapa nyumbani mama anakaa na nani?
Mama anakaa na mimi hapa.
Na wewe. Tunafanyaje mama akitaka kuoga, mama akitaka kwenda toileti, mama akitaka kwa sababu si hawezi kutembea, unafanyaje?
Sawa sawa. Hii nyumba nimejenga choo ndani kwa ndani. Lakini kidogo inakuwa nani? Inakuwa ni tabu tabu kidogo. Tabu tabu yeye anapata ni basi kwa sababu navumilia sema.
Nani anamuogesha mama? Wewe mwanaume unafanyaje mama anatakiwa kuoga?
Kumuogesha wako jirani zangu hapa hapa wanakujaga hapa wanasema bwana hebu tukusaidie. Kina mama Omari wakina nani hapa hapa jirani yangu na mama leo tumsaidie.
Inabidi wa support.
Wananisupport, wanamsaidia, wanaoge.
Mara ya mwisho Skondina umeongea naye lini?
Mara ya mwisho kusikondia tumeongea mwezi wa 7.
Wa saba.
Nikwenda mimi Dar es Salaam nilipeleka biashara zangu kule nikaenda kuongea naye.
Ulimfuata mpaka kwake.
Mpaka kwake.
Anakaa wapi?
Anakaa sehemu za huku nani? Huku Kimara huko.
Ulivyofika unamwambia bwana mama 1 2 3.
Nimwambia mama bwana anaumwa, wewe twende. Tena sikudai chakula, chakula wewe iko pale kumsaidia tu pale. Akasema bwana mimi huku nimeoza watoto, alafu wengine wanasoma secondary na wasomesha mimi. Mimi mwenyewe hapa hapa manauli na nini itakuwaje? Kweli niona alivyosema hivi kweli watoto wake karibu wote wanasoma huko.
Lakini mjomba, unaona hiyo ni sababu kweli? Yaani ukiniambia mimi nasomesha sijui nina watoto ni sababu nisije kumhudumia mama mjomba?
Sasa si ndio sababu ya kukataa. Sasa tutafanya nini bwana Edo?
Wewe unaiona ni sababu au mpulusi wewe?
Ah, huyo ni upuuzi huo, ni upuuzi huo. Ni upuuzi bwana Edo, niseme ya kweli.
Yuko na mume wake pale pale.
Mume wake naye alirudi huko akaolewa na mtu mwingine huko.
Umenichanganya. Yaani mume wake,
Amerudi yuko hapa.
kwani mjomba molamo la kwanza. Walivyoenda Dar es Salaam, kumbe huyu jamaa aliyemuoa alitoka hapa hapa Ilula. Au singuelewa?
Huyu jamaa toka naye hapa hapa nyumbani hapo.
Walitoka hapa hapa miaka hiyo.
Kama
Wakaenda Dar es Salaam. Wakashindana. Yule bwana akarudi. Yeye
Yeye yuko huko huko na watoto anao huko huko wa yule bwana, watoto 7.
aha, nilifikiri labda ameenda kuolewa sehemu nyingine.
Hata hamna.
Kwa hiyo waliachana tu, ila watoto wanao. Dada, kuna tatizo. Na mwanaume naye aliondoka.
Kuna aliondoka yuko hapo kipingi moja yuko hapo.
Alibaa.
Tena alibana kushamza hapo mkuu mmoja mkubwa tu hapo.
Maswali yananiishia kwa sababu Sikondina na hisi kuna kitu alitakiwa kufanya mjomba.
Sana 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 sana.
Umeniambia kuna siku aliwahi kupata tatizo akarudi, mama akauza shamba.
Watoto wake kule hela na nini akauza shamba. Tena aliuza shamba bila kuniambia.
Kimya kimya. Bibi, pole bana.
Be.
Nivumilie nengu nene ndilo onga mno, lakini nataka nijue.
Aya dada, karibu.
Nimeambiwa kwamba Sikondina aliwahi kupata matatizo zamani. Au ndo ungeleta kuna kitu mmewahi kugombana na Sikondina?
Haa.
Aliondoka lini?
Eh.
Aliondoka zamani.
Eh, aliolewa tu kwa Mwakipingi. Tujagombana na watoto wamepata wanao 8 sijui.
Watoto 8.
Si eti Baba Agnes, wangapi watoto wa Sikondina?
Atige 7.
7.
Wako 7. Na.
Nayu msalafu.
Lakini kwa nini sasa kusa kukulava mwitache?
Ha, ye huyu baba huyu. Nilenda. Ngumtunzaga kusema kuko. Undolonga mige nampa unga, mahindi, maana mkulogea pombe ama si. Huyo huyo dada yake Sikondina huyo.
Kipindi hicho bado miguu ilikuwa haujaumwa bado, ulikuwa mzima.
Hanikuwa mzima tunaenda milimani ti. Haya niliumwa homa wakanipeleka hospitali Itunda. Kuamka nikasema mwenzangu miguu inauma, nikaona kama ya kawaida. Kumbe ya kutenguka nimetenguka sasa.
Umetenguka. Ulitenguka, utakuwa utenguka kumigunda bibi au?
Kukumegunda. Ha, yalianza tu.
Ilianza tu.
Ilianza tu nimelala kitandani kwa homa, iliingia homa. Tumezunguka dawa za kienyeji. Tumezunguka kidogo ikatulia maumivu, ikabaki sasa maumivu.
Miguu ikawa inauma sasa. Ukakuta sasa hata kusimama uwezi.
Hasiwezi, natambaga tu hivi.
Kwa hiyo maana bibi unatambaa toka mwaka jana. Toka mwaka jana.
Eti mwaka jana. Tangu mwaka jana.
Ukitaka kuoga bibi wigitandauli kuchoo, wigitandauli kwa sababu huyu mkibaba unaishije?
Huyo anaitaga watu.
Anaita watu waje wakuogeshe.
Anaita watu hapa wananiogeza, yeye anafua nguo.
Yeye anakufulia.
Nguo kabisa. Ananipikia ugali.
Anakupikia na anafua. Nani ichakula iteleka yumwene.
Napikaga mwenyewe chai, ugali. Akipika pale natambaa namsaidia kuchoteleza.
Kuchoteleza. Yeah. Mjomba, na huyu naye inabidi umwangalie mwenyewe kwa umakini kabisa, si ndio?
Sana sana kwa umakini kabisa.
Kwa sababu hakuna msaada mwingine wowote.
Msaada wote
Na
na kwa sababu sasa hivi tunaweza inyerebuka hapa natoka je anakuta anahubiria magari anapopita hapa.
anakimbia. Na hii hali alionayo ni toka lini?
Hii hali hata kuzaliwa naye alikuwa ni mfanyibiashara, analima vizuri, anakwenda mpaka Dar es Salaam, lakini yeye ilikuwa anafanya biashara ya madawa ya kutoka Mbeya ya nyanya wanamletea au anauza.
Tuseme alizaliwa nayo hivi hivi. Nini kilitokea?
Sasa katika store ya kuuza ndiye alianza kuchanganyikiwa hapo, tukaona hata anachosema kijidukani dawa ukimwambia hivi tukaona kisha changanyikiwa.
Madawa yale alikuwa anauza anatoka nayo Mbeya.
Alikuwa analeta, alikuwa yeye kama ni agent, ni mtoto anauza dawa za watu za Mbeya, za nyanya hizi.
Agent tuseme. Mjomba nini? Watofile.
Lazima kuna kitu baba atofile na kumtu ila au walitulogea.
Hata mna mimi niko karibu sana na yeye.
Kweli?
Niko karibu na yeye sana.
Kwa hiyo uligundua nini kilitokea?
Kwa hivyo tangu amekufa mamaka na miaka 12. Ndio nina mimi miaka 12.
Toka mamake afariki. Mjomba sio kawa wamemloga.
Hata amna kuchanganyikiwa kuchanganyikiwa na watoto nao wawili, ana watoto.
Kweli? Kawaida. Na watoto wanao wawili. Mke wake kwa?
Mke wake walitengana mnupugulwike bwana wote, mbona mami kimbira.
Hili.
Hele.
Atigenesi ndiwe. Yuko hapa hapa naye.
Ayo ameolewa Morogoro.
Ameolewa Morogoro. Kwa hiyo watoto walituachia.
Wanasoma wako vipaji maalum wako Mzumbe huko.
Vipaji maalum. Wana akili mpaka wameenda vipaji maalum.
Wa kike ile. Vipaji maalum kweli watoto wake huyo.
Watoto bwana. Mama mtu atigea hapa.
Alivyoona amechanganyikiwa tu haelewi, tumempeleka huko wapi kwa waganga huko kujaribu nani, si kimbili bita.
Mimi nakaa na atige mimi nakaa na mguru mimi.
Na yeye yuko anapendwa na watu wengine, basi akatuachia. Ndio mimi nikamchukua yuko hapa.
Kumjomba unatakiwa umlee mtoto wa marehemu dada, unatakiwa umlee mama.
Wote awe kweli.
Wote wawili.